Ndugu mtazamaji, tumefika katika himaya hii ya mzee. Lengo ni kupata mambo mazuri mazuri. Kwa hiyo endelea kuwa nasi na tunakuomba usubscribe channel yetu ili usipitwe na mambo mbalimbali na elimu mbalimbali. Leo tutapata elimu kubwa sana kutoka kwa mzee wetu. Mzee, wewe ulikuwa nani katika serikali?
Ninashukuru sana kwanza kwa kufika mahali hapa na kubaliana kwamba kweli uzee ni hazina. Kufika kwenu mahali hapa mtavuna mambo mengi sana ya kuwasaidieni nyinyi na vile vile kuisaidia jamii, na hasa ndugu zangu ambao bado wako makazini na wale wanaohangaika bado kutafuta kazi. Mimi katika shughuli zangu kwa mara ya kwanza nilianza na kazi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nimejiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 1977. Nikawa nimepelekwa kikosi cha kwenda kufungua kikosi kipya cha Mbarizi Karume Camp, ambapo tulianza mafunzo yetu mwezi wa 3 77, tukamaliza mafunzo yetu mwezi wa 7 mwaka 77. Na baada ya kumaliza mafunzo yale mwezi wa 12 tarehe 23 nilipewa uhamisho kwenda Songea kwenda kufungua makao makuu ya kanda kama askari wapya, kwenda kufungua makao makuu ya kanda ya kusini ambayo kunajulikana kama Tembo Brigade.
Tembo Brigade.
Tembo Brigade. Kwa hiyo nilipofika pale nilipoti makao makuu ya kanda ya kusini, nikapokelewa na Brigedia Ruhanga, mkuu wa kituo akiwa ni Lieutenant Colonel Gangisa, ambaye nadhani majuzi mlikuwa mmeona kwenye vyombo vya habari kwamba ndio mtu pekee katika Tanzania aliyefanya mafunzo ya kijeshi pamoja na Idi Amin Dada wa Uganda.
Ndio. Idi Amin Dada wa Uganda.
Huyo mzee ndiye aliyenipokea akiwa ni admin officer pale makao makuu. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanza sasa rasmi maisha ya kitumishi kama askari.
Mzee, hongera sana. Ni muda mrefu kidogo. Unaweza ukatusimulia wakati wa utumishi wako ni nini hasa unakikumbuka tu, matukio makubwa unayoyakumbuka katika nyakati hizo ukiwa kama askari katika kulipigania taifa? Ulifanya nini mzee?
Katika kulipigania taifa, kitu cha kwanza ambacho kilianza kuweka kumbukumbu yangu kwa mara ya kwanza, mwaka 77 nilichaguliwa kwenda kwenye mafunzo ya brigade, ambako kulikuwa na mashine moja ilikuwa inaitwa LMG, ambayo hiyo mashine ile kutwa nzima walikuwa wanapokezana watu watatu, lakini mimi mashine moja wanapokezana toka asubuhi mpaka jioni watu watatu.
Mashine moja.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nabeba ile silaha toka asubuhi saa 1 mpaka saa 12 peke yangu. Kwa hiyo nikishabeba ndani ya wiki nzima hakuna kubeba ile silaha mpaka itakapokuwa imefika zamu yangu tena. Na baada ya kuhitimisha mafunzo yale, mtukufu Rais alikuja eneo la Iringa, sehemu inaitwa Mbalamaziwa, kuja kutufungia mafunzo yetu. Kwa hiyo iliandaliwa maandalizi ya kumuonyesha Rais, mtukufu Rais, jinsi ile silaha inavyofanya kazi. Kwa hiyo mimi kama kijana mwenye umri wa miaka 19 ndio nilichaguliwa kumuonyesha Rais jinsi ile mashine inavyofanya kazi kivita.
Mashine hiyo unasema inaitwaje?
Inaitwa LMG au light machine gun, ambayo inapakia risasi 100.
LMG. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nafikiri umeona historia fupi ya huyu kijana mzee huyu ambaye leo tumemtembelea, Chiberiti. Deo Chiberiti, tunasema inaitwa Deo Chiberiti.
Inaitwa Deo Chiberiti.
Deo Chiberiti. Sasa mzee, nafikiri wakati wa utumishi wako kuna maaskari wengi wanaenda wanajeshi, maaskari, lakini hawajawahi kupambana na vita. Wewe ulishawahi pambana vita aina yoyote?
Mimi nimepigana vita kwa muda mrefu.
Unaweza ukatuambia aina ni vita gani uliwahi pigana wewe mzee?
Vita ambayo naikumbuka sana, ambayo haitatoka kwenye fahamu zangu, Ni vita ya kuitetea nchi yetu ya Tanzania ilipokuwa imevamiwa na Nduli Idi Amini mwaka 78 mwezi wa 10.
Kwa hiyo mzee ulishapigana vita vile vya Kagera, maana yako unamaanisha Kagera wao?
Ndio nimepigana vita vile.
Unakumbuka nini katika nyakati hizo, siku waliposema Tanzania imevamiwa, sasa unaenda kuitetea Tanzania? Hebu tuambie kidogo historia hiyo. Wewe kama ukiwa kama kijana mwanajeshi, kitu gani kilikujia kwenye kichwa chako mapema kabisa wakati mnatangazia ile vita? Nafikiri alikuwa mheshimiwa hayati Julius Kambarage Nyerere anatangaza kwamba nguvu ya kumpiga tunayo. Wewe kama wewe ulichukuaje kauli hii?
Wakati ile vita inaanza, nashukuru sana kwamba ilikuwa ndio tumetoka kwenye mazoezi ya brigade, mazoezi ya kanda ambayo ilifanyikia maeneo ya Iringa, na katika zoezi lile kulikuwa na maandalizi ya wenzetu wanaojipanga kwenda kusimamia uchaguzi Namibia. Kuna kikosi kilichokuwa kimeandaliwa kwenda kule. Kwa hiyo tukiwa katika mapumziko, mimi baada ya mazoezi yale, mimi nilikuwa nimeomba ruhusa niende likizo kwa ajili ya kwenda kuoa. Kwa hiyo siku hiyo mwalimu alikuwa amekuja Songea akiwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Rashidi Kawawa kama waziri wa ulinzi, marehemu Moses Nnauye kama waziri mdogo wa ulinzi. Walikuja kufungua uwanja wa Majimaji, na jioni yake wakana kuja pale kikosini kuja kufungua uwanja, kuja kufungua shule yetu ilikuwa inaitwa Huduma shule ya msingi. Baada ya kazi ile kukamilika, jioni mwalimu ilibidi aje aongee na vijana wake kwenye tafrija, tumeandaa tafrija pale Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo vijana wote, maaskari wote tulikuwa pale kwenye ukumbi unaitwa Makita Mesi. Tukiwa ukumbi wa Makita Mesi ndipo kasikika fununu kwamba nchi ya Tanzania imevamiwa. Neno hili lilimpa mshtuko sana Rais Nyerere na hakuliamini neno hili. Akawa amemuomba opereta wa simu aliyekuwepo pale kumuunganisha na Ikulu ili aweze kuongea na Ikulu ili kuweza kupata uhakika. Na baada ya mwalimu kupata uhakika kwamba ni kweli nchi imevamiwa, kwa uzalendo aliokuwa nao, mwalimu aliondoka moja kwa moja, hakuendelea na tafrija tena, akaondoka kulala. Kwa hiyo asubuhi saa 3 asubuhi ilikuja ndege ya kijeshi HS ikaja ikambeba mwalimu Dar es Salaam. Alipokuwa ameingia Dar es Salaam, jioni yake ndipo alipokuwa ameamua amefunga likizo, askari walioko likizo warudi na waliotaka kwenda likizo, likizo limefungwa. Kwa hiyo mimi nikawa ni mtu mmoja wapo kati ya watu ambao walikuwa wamefungiwa kwenda likizo. Jioni yake ndipo kana hutubia ile hotuba mliyosikia ambayo imezagaa kwenye vyombo vya habari kwamba uwezo wa kumpiga tunao na nia ya kumpiga tunayo, tarehe 30 mwezi wa 10. Kwa hiyo tulibaki tunaendelea kusikiliza habari za maendeleo ya vita wanavyoendelea wenzetu kupambana pambana, japokuwa kulikuwa na ditachi ndogo ya Tabora iliyokuwa na askari kama 70, ilikuwa na askari kama 45 na kifaru kimoja. Kwa hiyo waliendelea kupambana kule mpakani huku wakisubiri msaada kutoka huko. Kwa hiyo ilipofika tarehe 6, tarehe 5 ndipo ilipopigwa tarumbeta ambayo sintaisahau. Wapigaji wa tarumbeta ile alikuwa ni Koplo Pius Likiliwike. Pius Likiliwike
Pius Likiliwike
alikuwa mwenyeji wa Njombe, kijiji cha Kifanya. Alikuwa kijana mmoja anaitwa Emmanuel Macha. Alikuwepo koplo mmoja anaitwa Koplo Makombola. Hawa ndio waliopiga zile tarumbeta na kukatokea mafadhaiko, kwa sababu tarumbeta kama zile, milio kama ile haipigwi ovyo ovyo, na kama mtu atapigwa tu kwa akili zake mbovu, akiingizwa mahakamani atakao kunyongwa kwa sheria za kijeshi. Kwa hiyo ndipo tulipokusanyika waliokwenda maana matembele kama yamesimamishwa kwa muda, lakini watu waliokuwa sehemu mbalimbali, waliokuwa mabafuni, waliokuwa sehemu mbalimbali, wote walikusanyika, tukapanga mstari. Na baada ya kupanga mstari, Alikuwepo Sergeant na RSM, mkuu wa nidhamu wa kikosi, ambaye naye alifanya depo pamoja na Idi Amin, anaitwa Sergeant Sylvester Sankara. Namshukuru Mungu bado yuko hai, ila ameparalyze miguu yake. Naomba taifa lingeendelea kumtazama sana huyu mzee. Yuko hapa Sumbawanga, yuko kijiji cha Kivite.
Anaitwa
Sylvester Sankara,
Sylvester Sankara.
Warrant Officer wa Warrant 1 RSM,
Huyu mzee ameparalyze miguu.
Ameparalyze miguu na hivi sasa yuko nyumbani pale Kizwite.
Kizwite hapa Sumbawanga.
Huyo ndiye aliyefanya mafunzo ya kijeshi na Idi Amin.
Ndugu mtazamaji, hiyo ni historia fupi. Nafikiri Kagera War umesoma kwamba ilitokea Kagera War, pengine ukuweza kujua kabisa Kagera War ilitokeaje, lakini tunaye mzee ambaye yeye amepigana hiyo vita na hapa anaweza kutueleza. Mzee, hebu tuambie, baada ya kufika vitani, mlivyopelekwa vitani, tuambie mlipambanaje mpaka kushinda vita hivi?
Baada ya kwamba tumeingia kwenye vile vita, tulikuwa kanda tofauti tofauti. Kitu cha kwanza kabisa ilibidi kwanza kumuondoa adui katika nchi yetu ambaye alikuwa ameteka eneo karibu tarafa nzima, tarafa ya Mishenye, kuanzia Mtukula mpaka eneo la mpaka wa Mtoni Kagera pale Kiaka. Eneo lote alikuwa ameshaiteka kama ni sehemu ya Uganda, na akawa amemteua na mkuu wa wilaya atakayesimamia eneo lile kama ni wilaya yake. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika, ilitakiwa kwamba tuthibitishe kwamba tumemuondoa katika mipaka ya nchi yetu, na baada ya hapo ndio tupate maamuzi kamili tujue kitakachoendelea kitu gani. Kwa hiyo kuanzia tarehe 22 mwezi wa pili, baada ya kupambana naye akaondoka katika lile eneo. Kitu cha kwanza tulianza kufanya kazi ya kujenga daraja la mto Kagera ambayo ilikuwa imevunjwa, kwa sababu daraja lile lilijengwa kwa umahiri mkubwa sana na makampuni ya Kiitalia ambayo ujenzi wake ulichukua kwa muda wa miaka 6. Sisi kama sisi tulitakiwa tupate daraja la temporary, ambao daraja lile walikuja vijana wetu kutoka wa field engineer kutoka Morogoro Sanga Sanga, walijenga ile daraja kwa muda wa masaa 3 kwa kutumia maboya, yani mabodi ya magari, na hatimaye baada ya kukamilisha ile daraja askari walianza kuvuka na zana ndogo ndogo ambazo hazizidi uzito wa tani 10. Kwa hiyo magari kuanzia tani 10, sikama za tani 10 na magari mengine mengine yanaweza kuvuka na zana nyingine zinaweza kuvuka, isipokuwa tu vifaru, kwa sababu kifaru kimoja ni tani zaidi ya tani 60. Ilibidi kwamba isubiri tutakapokuunganisha ile daraja ivunjwe kwa ufundi wetu wa kijeshi. Baada ya kuvuka eneo lile, tulifanikiwa sasa kuwashambulia maadui waliokuwa wamejipanga kwenye kiwanda cha Kagera Sugar Estate, wakigawana mali na kupora mali ya Watanzania kama taifa letu. Kwa baada ya kuwasambaratisha mizinga yetu, ndipo sasa walirudi mpakani na sisi tukabaki kwenye maeneo yetu, bado tunasubiri amri ya mwisho kutoka kwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo tulikaa katika eneo lile kuanzia mwezi wa 11 mpaka tarehe 22 mwezi wa pili, tarehe 22 mwezi wa kwanza nadhani, mwezi wa kwanza, kwa sababu kipindi hicho chote OAU ilikuja kujitahidi kusuluhisha ile migogoro kati ya Idi Amin na Rais Nyerere na Tanzania. Katika kusuluhisha ile mgogoro ikaonekana kwamba umeshindikana, maana mwalimu aliwapa kigezo kimoja kwamba anayetaka kunipatanisha mimi na Idi Amin ili kwamba tupatane na vita iishe, kitu cha kwanza aanze kumlaani kwa kitendo vya uovu alivyofanya. Wananchi waliokuwa wamekufa katika eneo lile sio chini ya 33,000, ng'ombe zilizoporwa sio chini ya ng'ombe 78,000, na rasilimali nyingi za Watanzania zilikuwa zimeharibika. Kwa mataifa ya mlaani Idi Amin, baada ya kumlaani ndio tuje tupatanishwe. Kwa hiyo kwa neno hili mataifa yalishindwa kufanya huo upatanisho. Mwalimu Nyerere ndipo alipoamua kwamba upatanisho wetu utapatanishwa tunapoingia nchini Kampala.
Kwa hiyo mzee, ukiwa kama mwanajeshi wewe Ulipata fununu kwamba vita ile sababu kubwa ilikuwa ni nini hasa?
Sababu ya vile vita ilikuwa ni maonezi yaliyokuwa yametokea ya muda mrefu. Ni kwamba Mheshimiwa huyo Idi Amin baada ya kwamba amefanikiwa kumpindua Obote, alikuwa kwenye mkutano. Obote alipewa hifadhi ya muda na Kenyatta katika nchi ya Kenya, lakini hakukaa kwa muda mrefu, akawa amekuja Tanzania, akawa amepokelewa na Mwalimu Nyerere. Kwa katika kupokelewa na Mwalimu Nyerere kule kukawa kumetengeneza chuki kati ya nani? Kati ya nchi ya Uganda na Tanzania. Kwa baada ya kwamba amekaa pale, baadhi ya maaskari watiifu wa Obote waliamua kuanza kumfuata Obote katika alikokimbilia kwa kuogopa kuona Idi Amin. Wa Tanzania ni nchi ya amani, ni kisiwa cha amani. Tanzania ilikuja kuwapokea na kuwapa hifadhi kama alivyokuwa mkimbizi. Kwa hiyo kwa kitendo kile kilimpa mashaka sana Idi Amin. Mwaka 70 huo huo alishambulia Tanzania. Alishambulia hospitali ya Bugando na maeneo mengine mengine, alishambulia kule maeneo ya Mwanza na hospitali ya Bukoba. Tanzania ilikuta utulivu ikasamehe. Mwaka 71, 72 alishambulia tena Tanzania. Tanzania ikasamehe. Mwaka 74 tena alishambulia Tanzania, Tanzania ikasamehe. Kwa hiyo kushambulia tena kwa mara ya pili tena mwaka 78 ndipo Mwalimu alipoona kwamba mazoea haya sasa yamezidi, chokochoko hii imezidi. Kinachotakiwa inatakiwa kumaliza hizi chokochoko, sije ikarudia tena. Nataka nimpe kipigo kitakatifu ambacho atakuja kufa anakumbuka, na nataka niweke rekodi katika ulimwengu kwamba sitakuonewa tena.
Ili kupata mwendelezo, endelea kutembelea chaneli yetu pendwa ya Liambalyafipa Sunlight Group. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na ikiwezekana uliza swali na mzee wetu ambaye ni mhusika wa moja kwa moja aliyepigana vita hii ya Kagera ataweza kukujibu kupitia video call au kupitia text, yaani kupitia ujumbe wa kawaida wa maneno. Asante.